Tuhitimishe na taarifa kutoka sekta ya afya ambapo mama wajawazito wametakiwa kujifungulia katika vituo vya afya ili kupatiwa ushauri wa kitaalamu pale wanapojifungua watoto wenye changamoto za kiafya. Ushauri huo umetolewa na daktari bingwa wa magonjwa ya dharura Dr. Peter Mabula wa taasisi ya SQF inayotoa huduma za upasuaji wa midomo wazi wakati wa zoezi la upasuaji kwa watoto wenye tatizo hilo kisiwani Unguja, na kuongeza kuwa tatizo la mdomo wazi linatibika.
Wanapokuwa na midomo wazi kwa nje au kwa ndani, wanakuwa na shida ya kula. Kwa hiyo wanakuwa hawawezi kunyonya vizuri katika uchanga wao, lakini hata wakikua wanakuwa wanapata shida ya kula kwa sababu wanapaliwa, au kama ni kunyonya anashindwa kwa sababu misuli ile mdomo uko wazi. Kama ana tundu kwa ndani, wakinyonya wakila chakula kinapita kinaingia kwenye njia ya hewa, kwa hiyo wanapaliwa, hawawezi. Kwa hiyo wengi wanapoteza uzito na hata wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya utapiamlo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba wamefanyiwa kwa wakati, na kama wana shida ya kula basi tuna vituo vyetu na wataalamu wetu wa lishe wanawasaidia mpaka wanapofikisha vigezo, tunawafanyia ili wapone na kuendelea. Hiyo ni changamoto upande wa watoto. Upande wa kijamii, mtoto akizaliwa na mdomo wazi wanakuwa stigmatized, wananyanyapaliwa.
Ushauri kwa wazazi wenye watoto wenye midomo wazi.
Ushauri wangu nawaambia wazazi wenzangu walichukue swala hili liwe kama ni swala la kawaida tu, wasihofu wala wasivunjike moyo.
Wazazi wenzangu wajitokeze kama tulivyojitokeza sisi, waje wafanyiwe dawa uwezo wake Mola, wapate wapewa wazima kama wanavyofanywa wenzetu.
Zaidi ya watoto 30 wamefanyiwa upasuaji wa mdomo wazi kisiwani Unguja. Zoezi kama hilo linatarajiwa kufanyika tena kisiwani Pemba. Namna hiyo tunakamilisha yale tuliyokuandalia kutoka Zanzibar siku ya leo.